Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Maudhui ya dua baada ya kumaliza swala. Katika baada ya kumaliza swala kuna mambo mawili. Kuna adhkar, kuna na dua imamu kuomba maamuma wakaitikia amin. Kwa hivyo kuna ishu mbili hapa ambazo zataka ziwe wazi wazi. Ama adhkar asli yake ni israr, wa yustahabu dhikru aqiba salati sirran, na aya ya Qur'ani ipo wadhihi katika masala haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wazionee ruhuma nafsi zao, kwa sababu wao hawamuombi mtu ambaye ni kiziwi wala ambaye yupo mbali. Ama masala ya imamu kuomba dua, hii ndio pahali ambapo pana matatizo au tofauti, ni kwamba imamu aombe watu waitikie amin. Je, hivi ilipokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama tulivyokubaliana, ikiwa kaida hii imekuwa ni kaida imekubalika kwamba ibada ni tauqifia, kwa hivyo masala ya dua ya baada ya swala itakuwa ni tauqifia. Je, Bwana Mtume alifanya hivyo? Hadithi iliyo sahihi iliyopokewa na Ummu Salama, bibi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema tulikuwa tukihudhuria swala na Bwana Mtume, kisha tukiondoka baada ya kumalizika kuswali, na hakutaja kuwa baada ya kumaliza kuswali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua wao wakiitikia amin, na kama alikuwa afanya hivyo basi ingebidi na wao wabaki mpaka Mtume afanye hivyo. Asema Ibn Rajab, katika jambo hili kuna dalili. Angalia ukurasa 141. Asema Ibn Rajab, katika masala haya pana dalili kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza sala hakuwa akiomba dua kwa kuwaombea watu wote, bali kila mmoja alikuwa akifanya ijtihadi kuleta dhikri na kujiombea mwenyewe. Na lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya hivyo, basi ingewabidi wale wanawake wabaki wangoje dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyoshiria Bwana Mtume kuamrisha wanawake watoke siku ya Idi, hata wenye haidhi wahudhurie musalla al-Idi ili wapate baraka ya dua zitakaoomba siku zile na washuhudie khairi kama ile. Kwa hivyo pahali ambapo pana tatizo kwenye masala haya ni kuwa, je, imamu ataomba watu waitikie amini nyuma yake? Haikupokewa kufanya Bwana Mtume hivyo, na ushahidi ni hadithi ambayo tumeitaja. Wajazakumullahu khairan.
Bismillah, alhamdulillah, wa thanaullah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Muwadhabat ad-du'a, to do dua jama'i ba'da salat is not sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quickly I will mention hadith of Umm Salama radiyallahu ta'ala anha, that an-nisa, female, at the time of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, after Prophet sallallahu alayhi wa sallam says assalamu alaikum, they used to stand and go, all of them, so that men cannot come or cannot see them. In this hadith, which is in Bukhari, listen brothers here. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله. Hafiz Ibn Rajab says, and it's quoted by Imam Ibn Hajar al-Asqalani في فتح الباري، وفي هذا الحديث دليل على أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن يدعو بعد الفراغ من صلاته دعاء عاما للمؤمنين. Ibn Rajab says, and that is in the Fath al-Bari, Prophet sallallahu alaihi wasallam never done dua jahri, means he raised his voice after jama'ah after the salat. Then here, hadith Aisha, ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها. قالت عائشة إنها نزلت في الدعاء. It is dua. Do not raise your voice with salat. Aisha says it is a dua. It is in the Sahihain in Bukhari and Muslim.
This view of Aisha is said by Ibn Abbas, Abi Huraira, Sa'id ibn Jubair, Ata, Ikrimah, carry on. وقال الإمام أحمد ينبغي, it is for a Muslim to say his dua sirran لهذه الآية, for the sake of that ayah. Al-Hasan al-Basri says رفع صوت بالدعاء بدعة. Al-Hasan al-Basri says Imam to loudly say dua loudly and ma'mumin said after him is bid'ah. That is Sa'id ibn al-Musayyib and all of them. Most of the Salaf, or if not all of the Salaf. There is some of the Shafi'iyah. Here it says, بعض أصحاب الشافعي قالوا الدعاء جماعة، الدعاء جهرا بعد صلاة الجماعة. شيخ الإسلام here says, and I quote, دعاء الإمام for his ma'mumin بعد الصلاة, they raise his voices, رافعين أصواتهم, ليس من سنة الصلاة الراتبة ولم يكن, and it was not the fi'l of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Some of the Shafi'i, Ashab al-Shafi'i, say that it is good after Fajr and after Asr. And he says it is not, it was never done by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The meaning that women go after Prophet finished the Salat, if that dua was to be done by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, none of them was going to go, because Prophet cannot give dua for men and a woman, because women will come to the Eid. Prophet sallallahu alaihi wasallam said that they should come to the Salat al-Eid, that they should join. Hatta al-Huyad, those even with Haid, should come to the Musalla. So here, brothers, you see, and the hadith of Abdullah ibn Abbas or Abdullah ibn Umar, one of them, he says, whatever Prophet sallallahu alaihi wasallam said it secretly or not loudly, we will say it like him. And whatever he raised it with his voice, we will do it. وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا. So the sunnah. And then, if the imam do dua, most of the imams, they make dua for themselves. They say, Rabbi ghfirli. He says, oh Allah, forgive me, forgive for my father. And some of the dua here after salat is inside the salat. Dua of salat is when you are doing the tashahhud. Allahumma inna a'udhu bika min adhab al-nar. Allahumma inna a'udhu bika min adhab al-qabr. Allahumma inna a'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat, min fitnati sharri masih ad-dajjal. The sunnah dua of salat is inside the salat, and you should do it as Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. It was in the sunnah that sometimes Prophet sallallahu alayhi wa sallam raised his voice with some adhkar. After Fajr, sometimes Sahaba say we hear him saying La ilaha illallah, or for example, some dua he used, not always, but sometimes, and that hadith is a Hasan hadith, we will mention it later. So here, if hadith of Abdullah ibn Mas'ud radiallahu ta'ala anhu, he says, if you mean that by doing that you want to get khair, he says, وَكَمْ مِن مُرِيدٍ لِلْخَيْرِ لَنْ يُصِيبَ. So many people want khair, but they will not get it. Hadith of Abdullah ibn Mas'ud, the sunnah in Salatul Eid is that you come to the musalla, no adhan, no iqama, then no sunnah. One of the people who came to the musalla prayed two rak'ah. Ibn Mas'ud said, and it's a hadith Hasan, sit, Athar Hasan. He said, Ibn Mas'ud, will Allah punish me for two rak'ah which I prayed for his sake? He said, no, Allah will not punish you for two rak'ah, but He will punish you because you make khilaf, mukhalafataka li sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. So in this issue, what is the sunnah? The sunnah as an individual, do your dua inside the salat. After jama'ah, there was no sunnah, there was no athar. And we are asking the brothers to give any hadith, any athar that the Rasul sallallahu alaihi wasallam done that salat in a jama'ah, that dua in a jama'ah way. And it's not here now.
Naam. Na katika masala haya ya dua katika kuzidisha, Ni kuwa dua siku zote ukiomba kwa siri, hii ndiyo ambao ni ahra lilikhlasi fihi, kuliko kuomba dua jahran, ile kama huingia fihi nao min riya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibisha masahaba siku moja wakati walipoinua sauti zao kwa dua. Sikiliza kaulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema kuambia wao, ya ayuha nnas arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamman wala ghaiba innahu ma'akum innahu sami'un qarib tabaraka ismuhu wa ta'ala jaddu. Wa fi riwaya limuslim walladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilati ahadikum. Masahaba walipoinua sauti, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafundisha namna ya kuomba kwa kuwaambia, nyinyi munamuomba mtu ambaye anasikia, mtu ambaye uko karibu, hamumuombi mtu ambaye ni kiziwi. Ametukuka kwa jina lake na yani heshima yake iko juu. Na katika riwaya, nyinyi mwamuomba ambaye uko karibu kuliko mmoja wenu, yani munamuomba ambaye uko karibu yenu hata zaidi kushinda, yani min unuki rahilati ahdikum, kuliko ukaribu wa shingo, mtu kuweko karibu ya shingo ya mnyama wa mmoja wenu. Kisha ahiba fillah, masahaba pia walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza suala hili, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi? Jawabu ilikuja moja kwa moja, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Jawabu akusema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ni dalili ya kuthibitisha munatakiwa munapomuomba Mwenyezi Mungu mumuombe kwa sauti ya chini, kwa siri, kwa sababu uko karibu kabisa. Wallahu waliyut tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislam, nafikiri katika ibada ni tawqifia na mwendo wa Mtume uko wazi. Yeye aliswali mbele ya masahaba mpaka kufa kwake, na masahaba makhalifa wakamfuata. Ilikuwa dua kila mtu akijiombea mwenyewe, kwa sababu pia kila mtu ana shida zake, yangu si yako na yule si ya yule. Kwa hivyo nawaomba wenzetu wa upande mwingine ni kwamba wanapozungumza pia wasichanganye mambo mengi. Swali letu ni dua ya imamu kuombea mamumu waitikie baada ya swala. Tukizungumza tuende moja kwa moja kwa ile swali, tusichanganye hili na hili na kuokota. Tuzungumzie kusihi kwa dua ya imamu kuwaombea maamuma baada ya swala kwa dalili zake, kwa sababu sisi tupinga kabisa, si sunna ya Mtume kuomba imamu baada ya swala kuwaombea dua maamuma waitikie, bali ya sunna yako mbali, lakini hiyo si sunna wala si mwongozo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu aalam.
Ziko adhkari ambazo zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuthubutu adhkari zile kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna adhkari nyingine ambazo sijui ni adhkari nini, takuta twapigiwa kelele, mmoja apiga kelele ila hadrati Muhammad al-Mustafa al-Fatiha, twende kazi. Hiyo sijui ameitoa wapi. Kwa hivyo kama wana hadithi sahihi ya kueleza kwamba hili limepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa watatuambia. La, kama hakuna nao pia watatuambia, wallahu aalam.
Ikhwani, this issue of Salatul Jama'ah, to sum up, let me do khulasa, what ulama say, and especially the four schools of thought, وَالَّذِي عَلَيْهِ الْأَئِمَّةُ الْكُبَارِ. There is no single hadith, and it's not in the sunnah after salat. It's not mustahab. Prophet sallallahu alayhi wa sallam never done it and never raised it. Here the sunnah. When you do bid'ah, you leave sunnah. What was the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? The sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, today if you pray in a mosque, after as-salam, the imam will say, Rabbana atina fid dunya hasana. He will not even allow you to do the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. What was the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? The Prophet sallallahu alayhi wa sallam used to do dhikr. And it is in Bukhari, it is in Muslim, The tasbih, the tahmid, the tahleel, the takbir. Prophet sallallahu alaihi wasallam, there are adhkar for everything. And hadith of Abu Dharr al-Ghifari radiallahu ta'ala anhu. Hadith of Abu Dharr al-Ghifari radiallahu ta'ala anhu, he says, توفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما من طائر يطير بجناحيه إلا وقد ذكر لنا منه علما. Prophet taught us everything. Even he taught us how to wash our hands. So this up from morning, from when this debate started, what we are saying to our brothers is, we are calling them to follow the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. From the time we started this debate, نحن نطلب منهم اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. And from up to this time, we are telling our brothers, they are not telling us follow the sunnah. They are not telling us. If they say us follow the sunnah, we will follow the sunnah. Up to now we are telling them, please, let's follow the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let us leave innovations. Let's leave something which Prophet sallallahu alaihi wasallam never done. Wala Sahaba, the Salaful Ummah, when we say the Salaf never done it, meaning Sahaba, At-Tabi'un, Atba'u Tabi'un. Khairun Nasi, Qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Imam al-Dhahabi says in this hadith, Salaful Ummah, these three qurun, centuries. So what we are saying here is, this issue, instead of following the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, for example, التسبيح بعد الصلاة، الذكر بعد الصلاة، سبحان الله. What was the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is, as in a sound hadith, he used to do qabd and bast. Some of you will do like this, very tricky way, subhanallah, subhanallah. Sheikh, Sheikh, I will make three here. This three, this three. But hadith, and it is a sound hadith, Prophet sallallahu alaihi wasallam used to say, Subhanallah, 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 with only his right arm. That is the sunnah. But if you use your left arm, that is bid'ah. If you use it like that, 1, 2, 3, that is the not sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Here the problem is we want to revive the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, wa ma siwa dhalika wiswasu shayateen. We should leave it.
Bakia ziendelee au ongezea?
Piga uliobakia bwana kwa dua zako.
Mimi naona kama zikwisha tupatie wao tu. Tushamaliza au?
Tukirudia masala haya kwenye mategemeo zaidi kwenye madhhabi ya Imamu Shafi rahimahullah, ni kuwa adhkari ya aqiba salati, asema Imamu Shafi katika akiwa imamu atasimama au atakaa kikao kirefu, hana jukumu lolote juu yake na juu ya maamuma kuondoka. Tizama hapa Imamu Shafi rahimahullah yale aliyoyazungumza. Ikiwa ingekuwa kuna ni suna yule imamu awaombee wale watu, angetaja Imamu Shafi rahimahullah, bali ameweka wazi masala haya kwa kusema ikiwa imamu atasimama kabla ya hapo au atakaa kikaa kirefu. Tizama Fathul Bari ya Ibn Sharh ya Fathul Bari ya Ibn Rajab ukurasa 441, asema akimnukuu Imam Shafi katika asema hana jambo juu yake, na maamuma wakiondoka, imamu akishakupisa salamu kuwa yeye atakuwa hakufanya kosa lolote. Sasa masala kama haya, usawa ni kurudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile alivyofundisha Mtume, kwa sababu tumekubaliana kwamba ibada ni masala ya tauqifia, na tauqifia katika swala hasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika hija Ametaja masala haya wazi kwamba sallu kama raaitumuni usalli, tekelezeni swala kama vile mlivyoniona mimi natekeleza swala. Kwa hivyo maneno ya salaf ridwanullahi taala alaihim wote wameonelea kuwa sawa ni kufuata alivyofundisha Bwana Mtume katika masala haya, wala sio kufuata awami nasi, kwamba mtu baada ya swala anazunguka akaombea zile adhkari ambazo ndizo sunna mtu kuzileta baada ya swala, watu wengi wanaziacha. Sababu imamu akisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wale watu wote wanainuka wanakwenda zao. Zile adhkari ambazo zimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kukamilisha 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na katika swala ya alfajiri na magharibi kusoma muawadhataini na qul huwallahu mara tatu tatu, zote zile na ayatul kursi, nyingi zake zile zimeondoka. Kwa nini kuondoka zile? Zimeondoka kwa sababu ikiletwa bid'a moja ni lazima itaua sunna. Siku zote kaida, ukileta bid'a utaua sunna. Sasa watu wameacha zile ibada ambazo vile alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeondoka. Badala mtu kuleta istighfar na kuleta tasbih na tahlil na takbir, wameacha watu kwa sababu ya kufanya hivyo. Sasa watu mara nyingi wafanya hivi kuona kwamba maamuma huwa hawaridhiki, kwa wanasema sisi tumefanya muda mrefu mambo haya na tumeyazoea, kwa hivyo tunataka yaendelee hivi, kinyume na hivi itakuwa si sawa. Kwa hivyo ibada ni masala tawqifia. Tizama namna anavyozungumzia Bakri Abu Zaidi katika tashihi dua kwenye masala kama haya, ukurasa 222.
You finish this, then I will be after you.
Tayib, kwa hizi dakika ikhwa, pana hii hadithi ambao iko katika Sunanu Darimi ambao kulitokea imam kwa ufupi ufupi kulingamana na hali ya wakati. Ilikuwa baada ya swala, huyu imam ana desturi ya kuwaambia wale maamum sabihu sabihu 10 au 100, kuwapa amri, leteni tasbih. Jamaa wakileta tasbihi kwa jamaa, kabiru vile vile wakileta takbir kwa jamaa. Ala kulli hal, baada dhalik kuna sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni tilmidhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kuona hali hii. Baada dhalik wakaenda katika msikiti huu wa hawa jamaa wanaoleta bid'a kama hii, wakasema wallahi, nyinyi munaipiga vita suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya inasema ya kuwa hawa jamaa Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu hata aliwafukuza katika msikiti. Kwa nini? Kwa sababu wameleta jambo ambalo ni kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
This issue, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah ta'ala, he mentions aqwal al-ulama and the hadith that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, after he finished the salat, he says, tusabbihuna wa tahmuduna wa tukabbiruna fi duburi kulli salatin 33 marra. That hadith in Sahih al-Bukhari, Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, after the salat, say Subhanallah 33 times, and Alhamdulillah and Allahu Akbar 33 times. And then Prophet sallallahu alayhi wa sallam, and this is a sound hadith by Imam Ahmad, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. So here Ibn Uthaymeen says, the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam was to do dhikr, tasbih. He used to sit and people used to go while the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, some of them go when he was doing the dhikr. So here he used to also read بعض السور after Salatul Maghrib, after Salatul Fajr. ثم the hadith says, and the hadith is sahih, then he used to choose Min ad-du'a ma sha'a. After that, you can choose, and then your problem is not my problem. Dua is that you ask Allah Azza wa Jal what you need. We here are not having the same problem. One got a family problem, one got a health problem, one got a ma'siyah problem, one got a less ilm problem. Dua is something which you should ask Allah Azza wa Jal. You should. It became a routine that even the Musallin, the Ma'mumin, they don't know what Imam is saying. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar, they will go. Ask one of them, what did he say now? He will say, I don't know. Why? Because that dua you are not making, and dua should be in ikhlas, and you should ask Allah Azza wa Jal. This was the Sahaba Ridwanullahi ta'ala alayhim. They used to ask Allah Azza wa Jal what they need. Maybe you need what you need to ask Allah Azza wa Jal. So to sum up this issue, as an individual, your dua is inside the salat. After Jama'ah, the Imam, instead of teaching Muslims innovation, he should teach them the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And I am advising you, Kitab Hisnul Muslim. Read that kitab, inshallah ta'ala.
Haya. Waloanza ni hawa. Sasa ni dakika 25 yenu. Hawa pelekea mashekhe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna. Wassalatu wassalam ala habibina wa tabibi qulubina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, kabla sijazungumza yale ambayo napenda kuyazungumza, kuna ndugu yetu mmoja ambaye alizungumza kwamba tusitoke katika mada, kwamba ni dua baada ya swala, yani imamu kuleta dua, watu kusema amin. Na nashangaa kwamba maneno haya yana tanakudh baina yao kwa ya wao, sababu kuna wengine wamemili katika wa ila hadharati nabii Muhammad Mustafa, kuna wengine wamemili katika al-adhkar. Sisi taka tufahamu ya kwamba tukubaliana katika adhikr baada salah, lakini kitu ambacho twajadiliana ni nau dhikr, sampuli ya kuleta ile dhikr. Sasa mkisema ya kwamba hakuna adhikr, itakuwa mwakhalifu sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, na hamkusema ya kwamba hakuna dhikr, mmesema kwamba dhikri iko, kwamba Mtume baada ya swala akisema hivi, baada ya swala akisema hivi. Sisi tuambia pia hilo liko, lakini imamu baada ya kupiga salamu hasemi rabbana atina fi dunya moja kwa moja. Kwanza hunyamaza. Pale katika kunyamaza husemwa nini? Ndio zile dhikri huletwa, kisha ndio imamu akaleta dua. Na wafahamisha jamanini, swala ni ibada kubwa sana, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka saa zote tujikaribisha na yeye, na wakati wote Muislamu ajikaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Kwa hivyo baada ya sala si kupumzikiwa wala sikiondoka, watu nikikaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika nukta ambayo ndugu yetu amesema wa ila hadharati nabii Muhammadin al-Mustafa al-Fatihata, yatakaofahamu haya ni maneno ya Kiarabu, na maneno ya Kiarabu yana mafuhumu. Kama ilivyokuwa haya ni mantuq, pia kuna mafuhumu ya maneno ya Kiarabu. Al-Fatihata maana yake nini? Al-Fatihata maana yake ni suratul Fatiha. Suratul Fatiha inaposomwa ndio mala watu wakisema ila hadrati nabii, watu husoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhdallin. Kwa hivyo tunaposoma ile sisi huwa tusema kwamba hii suratul Fatiha Ni kama ile mada iliyotangulia imfikie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam thawabu zake. Sasa ndiyo maana katika taawil ya maneno haya kwamba twataka thawabu za Suratul Fatiha an yasila ila hadrati habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha ndugu zangu, yatakaofahamu ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa akisema lolote masahaba wanamsikia, na akifanya pia masahaba wanamfuata vile Mtume anavyofanya. Pia Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa pia akiwaangalia masahaba wanavyofanya, ikiwa ni la munkar akawakataza, na kama hakuna si la munkar, ima awaambie kwamba endeleeni, ima anyamaze. Na ile kunyamaza huwa ni dalili ya kwamba hilo jambo lafaa, endeleeni kulifanya. Sasa nukta ambayo nataka kuizungumza, ninataka kumshika Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas sote tumuelewa ni nani, ambaye Mtume alayhi salatu wassalam alimwombea Mungu kwamba huyu Mwenyezi Mungu amjuze katika ilmu ya tafsir. Na Abdullah ibn Abbas katika ilmu yuko katika hali ya juu sana. Abdullah ibn Abbas azungumza, na haya maneno yapo katika Sahih al-Bukhari, yapo katika Sahih Muslim, yapo katika Sunan at-Tirmidhi, yapo katika Sunan Abi Daud, Musnad Ibn Ahmad. Kana rafu as-sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu, hina yansarifu an-nasu min eh? المكتوبة. ايش معنى المكتوبة يا جماعة؟ أسألكم جميعا، ايش معنى المكتوبة؟ صلاة مكتوبة. وصلاة مكتوبة ni صلاة faradhi ya jamaa. Kana rafu الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maneno haya yatosha kwamba tumefunga muhadhara. Maneno haya yatosha kwamba mada hii imekwisha. Lakini tunataka tueleze pia adh-dhikr al-jahri. Adh-dhikr al-jahri ya jamaa, naam, kana rafu sauti, ilikuwa kuinua sauti kwa dhikri wakati watu wanapomaliza kuswali kwa dua. Kwa dhikri ndio tunakuja katika masala ya dua. Wakati watu wanapomaliza kuswali swala ya faradhi, hili jambo lilikuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hili jambo lilikuwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Si mimi nizungumzaye, Al-Bukhari. Wa bidhikri, na ukisema ni adhikri, tumeambiwa pale kuna adhikri, kuna addua, yote yametajwa pale. Kwa hivyo adhikri huwa dua, ndio kwa sababu ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahu, ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia hadithi Abu Huraira alipokea, Mtume alisema anna ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu. Sitaki kuelezea maana kifungu hichi, sababu maana haya kifungu hichi kina maana marefu. Niko mbele ya dhana ya mja wangu, nitakapo mimi na nyote mtaka hapo. Wa in dhakarani fi mala'in, mja wangu akinitaja katika kikundi. Almala maana yake ni kikundi, watu wengi. Wakinitaja katika kikundi, kumtaja Mwenyezi Mungu katika kundi, hebu niambieni vipi? Kwenye watu mwamtaja pamoja. Dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, nitamtaja katika kipoteza bora zaidi kuliko hicho. Sasa almala, mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomtaja katika mala, na almala ni kikundi, na kikundi watu hukaa pamoja katika kumgomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataendelee, alafu rudi kwangu tena niendelee na silsila ya hujaj ad-damigha.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du.
Salawatullahi wasalamu alayhi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-Islam, mas'ala ya adh-dhikru al-jahri ba'da as-salah ni kama namna alivyoeleza akhuna al-Ustadh Abu Bakri Ba'abbad, ni mas'ala yako na ni mas'ala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nayo, kwa hadithi ambayo ni al-hadithu al-Qudsi, na ameitoa kueleza kusihi kwa masala kama haya. Kitu ambacho nitakizungumza ni vitu takriban vitatu. Kitu cha kwanza ni kuzidi kumweka sawa ndugu yetu ambaye ameona tunaposema al-Fatihata ila hadrati nabii kuwa ni jambo kubwa, ni jambo ambalo lastahiki kutajwa mahali kama hapa. Naamini na naitakidi lau angelikuwa ana qadamun rasikhun fi lughati al-arabiyya, lau angelikuwa ana unyayo uliokita katika lugha ya Kiarabu, angeliona aibu kulitaja, kwa sababu unaposema al-Fatihata ila hadrati nabii kuna maf'ulun muqaddam ambaye fiili yake imeondoshwa. Ni masala mwanafunzi wa al-faslu al-khamis kwetu yayajua. Kwa ajili hiyo masala haya sitie mushkili. Ukitaka sema al-Fatihata ila hadrati nabii sawa, ukitaka sema wa ila hadrati nabii Muhammadin al-Mustafa al-Fatihata ni sawa. Ni masala ya kilugha, na walillahi alhamdu, tuwashukuru mashekhe zetu wametusomesha tukasomesheka. Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa kila la kheri, kwa sababu tuelewa tunaposoma Kiarabu tutasema nini. Jambo la pili, nataka kujibu ile hadithi iliyotolewa na ndugu zetu kwamba Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi aliwaona masahaba wafanya dhikri, waomba dua kwa sauti kubwa, masahaba kama wale wakawa wajiumiza. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi akawaambia irba'u, naam, arba'u, irba'u. Ndio matatizo nikisema wenzetu lugha ina matatizo, mushkili uko hapo. Irba'u sio arbi'u wala sio arba'u, irba'u. Twaomba wakizungumza wachunge kawaid, kwa sababu sisi tuna dhauki ya lugha ya Kiarabu. Nitanukulu maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar Al-Asqalani katika kuyazungumza maneno haya yuwatia sherehe asema hivi: Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia masahaba neno hili hakuwakataza kufanya dhikri kwa jahari. Alilowaambia, aliwaambia fanyeni upole na wala tajhadu anfusakum, wala musizipe dhiki, musizipe tabu nafsi zenu mpaka mkapiga kelele kiasi cha kupwerewa na sauti. Kisha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema fa inna rifqa yakunu inda al-ifrati. Mtu unapomwambia shekhe omba taratibu, haimaanishi kwa asitoe sauti. Ni maana ya kwamba alipokuwa akiomba alikuwa akiomba kwa ifrati, sauti kali kiasi cha kwamba yuwaumia yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mahaba yake, kwa masahaba zake, akawafundisha ya kuwa mkiomba ombeni kwa arifqu, na arifqu siyo maana ya al-israru. Na ikiwa wenzetu wana kamusi yao ya kwamba arifqu bimaana al-israri, bismillahi almaidanu wasi'un, almaidanu wasi'un. Tufunguliwe kitabu tuambiwe arifqu bimaana al-israr. Twende katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeambiwa kuwa Ibn Mas'ud aliingia msikitini akawaona watu Wafanya dhikri baada ya swala, Ibnu Mas'udi akawakataza, na tukaambiwa kwamba aliwafukuza haswa msikitini. Ndugu zangu, waman adhlamu mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wasaa fi kharabiha. Ni nani mtu ambaye ni adhlamu? Waman adhlamu, alhamzatu lilistifhami linkari. Hiyo waman adhlamu, man iliyoko hapo istifhami hiyo ni istifhami ya alinkari. Waman adhlamu maana yake la adhlam, hakuna dhalimu zaidi kuliko yule atakayewaona watu waleta dhikri msikitini kisha akawaambia tokeni. Ndugu zetu watuambia tuache dhikri msikitini, tuwaambia waman adhlamu mimman manaa masajid Allah. Muangalie Al-Imamu Suyuti aijibu hadithi hii, an yudhkara fiha ismuhu. Al-Imamu Suyuti asema hivi, imekuja riwaya, wakala Suyuti raddan ala man qala inna ibna Mas'ud radhiyallahu anhu naha qauman kanu yadhkuruna Allaha fil masjidi hatta akhrajahum minhu. Qal Al-Imamu Suyuti aeleza hadithi hii, asema hadha al-atharu an ibn Mas'ud yahtaju ila bayani sanadihi. Athari hii yataka kwanza ielezwe sanadi yake kwa namna gani, ni katika zile sanadi zilizotuambia kuwa huokotwa mapipani au zile ambazo kwamba huletwa katika sahani. Tunataka watueleze sanadi yake na wala wasiruke huku wala huku. Kisha akasema tena wa ila bayani man akhrajahu min al-a'immati al-huffadhi fi kutubihim, katika al-a'immatu al-huffadh ni nani aliyeitoa isnadi ya hadithi hii katika vitabu vyao. Kisha atuambie wa kaifa akhrajahum min almasjidi wa mana'ahum an dhikri llahi wa huwa ya'lamu anna mani'a dhikri llahi fi lmasjidi min adhlami alibad. Yeye Ibn Mas'udi atawatoaje watu msikitini na ila hali yeye yuwajua kwamba mtu dhalimu zaidi, mtu mbaya zaidi ni yule atakayewatoa watu katika msikiti na ila hali wao waleta dhikri ndani ya msikiti. Akaleta hadithi aya waman adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wasaa fi kharabiha. Aendelea Imamu Suyuti asema wa ala taqdiri thubutihi, tukadirieni imethubutu, fahuwa muaridhun fahuwa muaradhun, sisemi muaridhun, na nikitaka nitasema muaridhun, na zote mbili ukiniuliza nitakwambia zote. Fahuwa muaradhun, fahuwa muaridhun bil ahadithi alkathirati, imepingwa na hadithi nyingi au imepingana na hadithi nyingi. Wa maa dhalika, akaendelea yote, kisha mwisho ikaletwa isnadi Sufyan ibn Wa'il asema hawa watu wamemzulia Ibn Mas'udi kwa sababu mimi kila niketi na Ibn Mas'udi alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, mimi ninachokiomba kwa ndugu zetu wakija wasitoke nje ya mada. Hatukatai kuwa baada ya swala mtu husema subhanallah subhanallah paka husema, hatukatai hilo. Tunataka watu haramishie tu kwamba tunaposema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, watuthubutishie baada ya swala tukisema haya tupata madhambi. Wassalamu alaikum.